Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu katika ulimwengu wa burudani, matukio na habari mbalimbali ambazo zinakujia hapa hapa nchi, katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Hatua TV. Wahenga zamani kuna usemi mmoja ulisemwa, wengi tunaufahamu na hatuwezi kupuuzia kwa sababu tunaishi nao kila mara. Kuna usemi walisema wagombanao ndio wapatanao, kwamba ugomvi hauwezi ukadumu milele. Huwezi ukasema umegombana na mtu miaka 10 basi mkaishi kununiana, huo sio binadamu. Sasa bwana, picha ya pamoja ya Alikiba pamoja na Harmonize imezua mjadala mkubwa sana, na wengi wanatarajia kabisa kwamba ule muungano tuliokuwa tukiusubiri kwa muda mrefu sasa unaenda kutokea. Picha inawaonyesha wakiwa kwenye gari moja lakini wameshikana kabisa, imezua maswali mengi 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 mno, huku kukiwa na picha nyingine ambazo zinawaonyesha wakiwa studio, huku watu wakisema wengine kuna uwezekano kolabo kubwa inakuja ambayo inaandaliwa kati ya wasanii hao wawili. Sasa Harmonize kaamua kutusanua na kutuweka wazi juu ya ujio wa kitu fulani hivi ambacho pia kimekuwa na tafsiri moja kwa moja kwamba basi huenda kukawa na neno ama kukawa na jambo linalokuja kati yao. Ni ishu gani hiyo ambayo Harmonize ameamua kutushitua? Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa hii video nikikujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujili na kitu ambacho Harmonize ameamua kutusanua kuhusu yeye na Alikiba. Lakini pia juu ya hatua yake huko Marekani na mambo mengine yanayoendelea. Bado pia kaachia kionjo cha ngoma mpya ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Harmonize ameshoot akiwa studio na anaonyesha akiimba hicho kiwimbo. Ni issue gani? Pia ungana nami nitakusanua hapa hapa, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na ku turn on notification kwa kugusa alama ya kengele moja kwa moja. Tunajua kabisa kwamba msanii wa Bongo Flava, Bongo Flava Konde Boy jeshi mwenyewe Makonde huyu kutoka Tandahimba, mtoto wa Chito Hori, kwamba yupo tayari yuko Marekani kwa ajili ya performance ambayo ni show kubwa sana ambayo inamfanya yeye hawepo huko Marekani. Ni muda ambao of course atakuwepo huko, ni inazidi karibia ni miezi miwili ambao atakuwa na show maeneo tofauti tofauti katika maeneo ya Marekani. Sasa kuna picha na video ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa huko Marekani ndani ya studio, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe Harmonize anasema kuna ngoma ambayo inakuja. Sasa mbali na hiyo, Harmonize ameamua kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameamua kushow love na kitu kikubwa sana ambacho performance inayofanyika si kule tu, yeye kama CEO pia ametumia jukwaa lake kutoa kutusanua kwamba kuna watu wengi sana ambao yeye anawasimamia na wanaachia ngoma, lakini pia kuna mbali na yeye kuwa Marekani pamoja na Ibra, kuna performance ambayo itakuwepo Dar es Salaam live ambako Anjella ataperform ni kwenye Tanzanite Women Sports Festival mwaka 2021. Ni performance ambayo amesema ni proud kwa queen wake Anjella ambaye anamtakia kila laheri katika miongoni mwa watu ambao yeye anawasimamia. Kwa mfano aliandika ujumbe huu muda mchache kutoka sasa akisema proud of you Queen Anjella, akimaanisha anajivunia wewe Malkia Anjella. All the best, I'm here Phoenix, Arizona, watching you shutting down Uhuru Stadium today. God is good all the time. Sijui furaha ya mama Anjella leo itafikia kiwango gani. Kwamba anamfurahia, anasema kila laheri. Niko Phoenix huko Arizona na natizama show yako moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru ukiendelea kushusha Performance muda huu. Mungu ni mwema muda wote. Sijui furaha ya Mama Anjella leo itafikia kiwango gani. Ukichanganya na maneno ya vinuka mdomo hawajui. It's your time queen, go make me proud. Akimwambia ni muda wako sasa, Malkia, nenda ukanipe heshima. Sasa Anjella naye akajibu akasema thank you brother, God bless you, huku akiweka Konde Gang for you, Konde Gang for everybody. Lakini mbali na hilo pia aliambatanisha huku mapema jana usiku pia alikuwa ameachia post ambayo inaonyesha Cheed Day kwamba 24 September 2021, yani tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, Cheed nitakuwa ni siku ya Cheed moja kwa moja, maana ameandika ni Cheed Day, akimaanisha wazi kwamba huenda msanii Cheed tangu amekuwa signed Konde Gang kutoka Kings Music hajafanya ngoma yoyote na wala hajaonekana mahala popote pale. Sasa tarehe 24 Cheed naye anaenda kufanya jambo lake na anasema follow now on Instagram official Cheed, YouTube Cheed, Spotify Cheed, Audiomack Cheed, Boomplay Cheed. Ni sehemu mojawapo ya promo kwa msanii wake ambao yeye anatarajia kumuona muda na wasaa wowote ile, hususan katika tarehe hiyo ya tarehe 24, jambo ambalo litamweka wazi kabisa Cheed tangu atoke Kings Music. Ni miongoni mwa jambo ambalo of course linafanya Harmonize aonyeshe dhahiri kwamba Konde Gang imekuwa kubwa sasa. Lakini pia kuna msanii kutoka Nigeria, Young Skales, yeye ni muda mrefu kabisa ambaye hajawahi kutoa ngoma yoyote, hatujawahi kumuona akiwa chini ya Konde Gang, isipokuwa tu tulijua ni kwamba ameshakuwa signed na Konde Gang. Sasa pia na usiku huo huo Harmonize akaachia post ambayo inaonyesha video yake mpya Young Skales, anasema I miss you Skales, na amemshirikisha Imanse. Anasema out now my blood Young Skales from your favorite gang, ikimaanisha Konde Gang. So utakuja kugundua ni kwamba my brother got a life ni comment ambayo ameiachia Young Skales na akamwambia I love you bro. So utakuja kugundua kwamba ni moja kwa moja ameamua kufungua sasa na kukata kiu ya watu wengi waliokuwa wanasema Harmonize amesaini wasanii wengi sana, lakini hakuna yeyote ambaye amemtoa mpaka saizi. Lakini pia jambo zuri ni kwamba anasema yeye hana jambo lolote, hana tofauti yote na Alikiba, na ndio maana akina Cheed tayari wamesharuhusiwa saizi tarehe 24 rasmi Cheed naye anaachia mkwanja wake. Nini maoni yako juu ya muungano huu sasa wa Kings Music pamoja na Konde Gang? Kwa sababu moja kwa moja tunafahamu fika hawa watu ni watu ambao wanashare mashabiki. Sasa hii kitendo cha kuonekana wao hawana beef tena ni jambo moja zuri sana, kwa sababu mashabiki wao hawatogawanyika tena. Acha comment yako hapo, ni muhimu sana, lakini usisahau subscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwasha ama kuturn on notification za kupata kila video zetu pindi tu zinapopandishwa hewani. Kumbuka Hatua TV, we are with you everywhere.